Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Global TV, tupo hapa katika soko la Kisutu ambalo tumekuja kukutana na wafanyabiashara ambao walihamishwa kutoka katika soko la KARIAKOO na kuletwa hapa, ambao waliunguziwa na bidhaa zao kipindi kile. Leo wapo hapa na wana malalamiko yao, wanataka yafike sehemu husika ili waweze kutatuliwa pindi ambapo wanatarajia kurudi katika soko lile ambalo walikuwepo mwanzo. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukos wa Global TV. Habari kaka?
Nzuri tu, habari ya kwako?
Nzuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdurrahimu Zuberi Musa.
Nini shida yako?
Shida yangu sio kwa mimi peke yangu, ni shida ya ujumla ya wafanyabiashara waliokuwa soko kuu la KARIAKOO. Soko la KARIAKOO lina matabaka aina mbili. Kuna tabaka la kwanza ni tabaka ambalo wale waliounguliwa mali zao zote na kuteketea zote, hawajatoa kitu chochote, na tabaka la pili ni wale ambao wao wamepisha ujenzi, kwa maana wamehamisha mali zao na kutoa na kwenda kufanya biashara sehemu nyingine. Sasa kwa nini niko mbele yenu? Niko mbele yenu kutoa malalamiko hayo kwamba serikali inatakiwa itambue kwamba kuna watu wametoka pale hawana shilingi hata moja kwenye mkono wake.
Samahani kidogo, umesema kama kuna matabaka mawili, kuna waliopisha ujenzi na wale waliounguliwa bidhaa zao.
Ndio. Ndio.
Wewe uko katika upande upi?
Ndio. Mimi niko katika wale ambao tumeunguliwa biashara zetu zote, hatujapata chochote.
Haya, elezea kero ambayo inaku.
Sasa kero inayonisababisha niko hapa, kero namba moja kabisa inatusikitisha, kitu cha kwanza kwamba katika wale ambao wanarudishwa soko kuu la KARIAKOO au ambao wameunguziwa, kwanza niseme kwamba wanapewa ambao sio kipao namba moja, wanapewa kama vile ndio watu wa pili au wa mwisho kabisa. Sasa hili linanisikitisha kwa sababu hao wamepoteza kila kitu. Namba mbili, kinachoniache nifanya niwe mbele yenu hapa ni kwamba kuna wenzetu pia ambao nafasi zao hazijarudi. Hizi nafasi hazijarudi, lakini kuna maelekezo mengi sana kutoka serikalini, na hii lengo kubwa ni kutaka tu kuwapokonya yale maeneo yao, wakati hao walikuwa walipa kodi kuanzia mwaka 75 na mpaka serikali inafanya maendeleo yote yaliyokuwepo, wanaona kwamba KARIAKOO sasa inafaa kuwa soko la kimataifa na lenye hadhi kubwa. Ni kwa ajili ya hao wafanyabiashara ambao kuanzia mwaka 75 wamewekeza ndani ya soko la KARIAKOO, lakini leo hii anakatwa tu mtu jina kwamba hana vigezo vya kurudi KARIAKOO, eti kwa sababu hajaingia kwenye mfumo wa Tausi, eti kwa sababu bado hajakizi vigezo. Ukiviangalia vigezo ni labda NIDA. NIDA mnajua mfumo wetu jinsi ulivyo, ni wa shida. Mpaka kupata NIDA ni muda. Sasa unawakuta kuna watu wengine hiyo mifumo anatumia kiswaswadu, kuanzia soko liungue mpaka leo kashaenda yuko sehemu ambayo hata hizi taarifa hazipati. Leo haraka na mapema serikali inasema wengi wenu hamna vigezo. Sasa hatuna vigezo kwa sababu zipi? Jambo la pili, tunadaiwa madeni, eti soko limeteketea na mali zetu zote zimeteketea. Hata ule mwezi mmoja ambao uliokuwepo pale KARIAKOO unatakiwa ulipe, na kama hujalipa maanake huna vigezo tena vya kurudi. Kwa hiyo haya yote haya yanatusababishia kwamba tunaona kama serikali sisi imetutoa.
Mwezi mmoja upi huo ambao unauzungumzia?
Yaani ule mwezi ambao ile siku ya Jumamosi ambayo siku ambayo soko limeungua, labda hata kama ulikuwa una ile hela yako unatakiwa ulipe. Sasa dokumenti na pesa zilizokuwa ndani zimeungua, lakini serikali inakwambia huwezi kuingia mpaka ulipe ile deni ambalo limetoka. Sasa tunashangaa kwamba kuna majanga yanapotokea, majanga kama soko la KARIAKOO, ofisi ya waziri mkuu na serikali kwa ujumla lazima ihusike kwa ajili ya majanga, kuangalia watu. Sisi watu wa soko kuu la KARIAKOO ambao ndio tuliounguliwa na kila kitu, hatujapata msaada wowote na popote. Hata hapa tulipokuja hapa KISUTU tulipewa square meter tukajenga wenyewe, tukarekebisha, ndio tukaishi hapa. Na hata hivyo tumeishi, msamaha yani tuliopata ni ile kwamba kaeni miezi miwili alafu mtaendelea kulipa kodi. Leo tunarudi KARIAKOO kule tumepewa, hapa tumepewa kwamba tuingie bure kama wahanga, si ndio hivyo? Sasa tunarudi utuambie kwamba turudishe deni. Deni lipi? Mali yote imeteketea pale KARIAKOO. Hatuna chochote tulicho nacho. Watu wanajishikiza ili wakaanze maisha mapya, na matumaini ya watu wengi ni soko la KARIAKOO lifunguke, kwamba wataenda kuendelea kufanya nini? Biashara. Sasa watu wanakata matumaini kila kukicha kwa ajili ya maelekezo mengi ya serikali ambayo wanayatoa.
Na hii inatokana na maelekezo kutoka juu, kila sehemu wanavyotuambia tumeelekezwa hivi, tumeelekezwa hivi. Sasa tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ataona tatizo hili alifuatilie kwa karibu kabla ya kufungua soko la KARIAKOO, kwa maana wapo wengi sana walioko chini ya sisi tuliojitokeza, na sisi hatujaja kwa ajili ya nafasi zetu sisi wenyewe, tunaongea kwa niaba ya watu wa KARIAKOO wote, hasa wale ambao wa soko kuu ambao ndio walengwa wa yale majanga yaliyotokea. Hawajatoa kitu chochote. Serikali ituangalie kwa mkono kabisa kwamba waone kwamba watu itawafanyia nini, wanarudije. Yaani sio kwamba sisi tumepandisha hadhi soko alafu soko eti linaenda kupewa watu wengine. Yaani hao watu wengine ndio wenye vigezo wapewe, sisi tuliokuwa tumepandisha hadhi hatuna vigezo. Hiyo hatukubaliani nayo.
Wewe pale KARIAKOO ulikuwa unafanya biashara gani?
Mimi nilikuwa nafanya biashara ya pembejeo.
Umesema kuna maelekezo ambayo mmeletewa na serikali.
Ndio.
Maelekezo ya mwisho mlipewa lini na yalikuwa maelekezo ya aina gani?
Yaani maelekezo mengi yanayokuja ni kwa ajili ya kuhakiki maeneo yetu. Kwa mfano, majina ya kwanza yaliyohakikiwa, unamkuta mtu duka lake limerudi, yanafanyiwa marekebisho tena yale majina, yule mtu jina lake halijarudi. Lakini watu wa KARIAKOO tunajuana, tunao viongozi anamjua kabisa huyu kuanzia mwaka 75 yupo. Sasa leo duka lake halijarudi, unamwambia eti sijui kigezo hipi hiki hujatimiza hiki na hiki. Ni vitu ambavyo hatuvielewi mpaka leo.
Ni vigezo gani ambavyo nyinyi mmeambiwa mviambatanishe ambavyo ndio vitakuwa vimekidhi mahitaji?
Vigezo vya kwanza walivyosema tuambatanishe ni kwa mfano TIN number, namba ya NIDA kwa ajili ya kuhakiki. Lakini hapo unapopeleka hiyo TIN number na namba ya NIDA, ukumbuke unatoka mwaka 75 ambako hakuna NIDA wala hakuna kitu chochote. Sawa, kwa hiyo unaitafuta sasa ile NIDA ili uweke kule. Lakini umewekewa kigezo kingine ambacho ni TIN number ambayo ishaungua kila kitu na hizo biashara ufanye. Kwa hiyo kwa sasa hivi sasa unalazimishwa kuingia kwenye mfumo, uingie kwenye TIN number maana yake ili usajiliwe, si ndio hivyo? Ukiingia kwenye mfumo wa TIN number, ukishaingia tu kwenye mfumo wa TIN number moja kwa moja si kodi inakuhesabu. Sasa umelazimishwa kuingia kwenye mfumo wa kodi wakati hujaanza hata biashara yenyewe kwenye kizimba. Tunaiomba serikali ituache tuingie pale, itupangie vizimba vyetu na ije kuangalia ya mambo ya msingi ambayo ndio ni tija ya serikali. Sisi hatukatai mabadiliko ya serikali kwamba soko linatakiwa liende kwa mfumo huu, lakini hatukubali kuonewa wala hatutokubali kudhulumiwa haki zetu ambazo tunatoka nazo kuanzia huko.
Naam, kwa jina naitwa Abdalla Bashiru Selemani, ni mfanyabiashara katika soko la KARIAKOO lililoungua. Nilikuwa nafanya biashara ya pembejeo na zana za kilimo ikiwemo cherehani, mizani. Mimi kero yangu kubwa kabisa ni baada ya kupata maelekezo siku za karibuni kwamba wale waliokuwa soko kuu hawaturudi, wataenda soko dogo.
Soko dogo ambao nilipo.
Soko dogo ambao ni hili lililojengwa. Kwa hiyo watatolewa kwenye ile soko ambalo limeboreshwa, na wale walitolewa pale kwa kuambiwa kuna ukarabati. Tukakubali, tukafuata maelekezo ya serikali. Sasa ilivyokuja hii taarifa ya sisi kuto kurudishwa pale, kwa kweli imetustua kwa asilimia kubwa sana.
Kwa maana hiyo mara ya mwanzo mliambiwa mtarudi, na sasa hivi tena mmeambiwa hamrudi.
Mara ya kwanza tuliambiwa ni maboresho, kwa hiyo kitu kiboreshwa kishaisha maboresho, kwa sababu sio kwamba limejengwa upya, narudi pale. Lakini tumepokea sasa taarifa kwamba itakiwa sisi tuondoke twende kwenye soko dogo. Hii ni kero ya kwanza. Namuomba Mheshimiwa Rais, amemteua kwa kweli, sijaona kazi yake, lakini inaonekana kwamba meneja aliyekuja amekuja na system ambayo inatia matumaini, japokuwa tumemsikiliza kwa uchache sana. Tunamuomba atoe maelekezo, wale watu waliokuwa soko kuu warudi soko kuu, kwa sababu ni watu wachache sana. Hata kama kuna maboresho na hii utaratibu waliokuja nao wa kuwapunja hao watu maduka mengine kuyaondoa, basi watu watatosha na watu nafasi itabaki. Wale waliokuwa soko kubwa warudishe soko kubwa, hao wengine ambao ni wapya ambao walikuwa hawapo watafutiwe maeneo mengine. Kwa mfano, mtu ameunguliwa, alikuwa na maduka matatu matano na store, vitu vyote vimeungua. Leo unakuja unamhamisha, unampeleka sehemu ambayo anaanza upya. Hili ni jambo kubwa sana ambalo serikali itazame kama ina lengo la kuwasaidia wale waliounguliwa. Ila kwanza, kero yangu ya pili ni baada ya kupata sasa taarifa kwamba wale waliokuwa soko kuu wataondolewa pale, watapelekwa soko lililojengwa jipya. Tumeona kwamba anakopelekwa ni floor ya 5 au floor ya 4, inakuwa ni mbali sana, na wasisingizie kwamba waliojenga vizimba walijenga kwa makosa, sababu hili jambo linafahamika kwamba kuna ujenzi wa soko.
Itakiwa washirikishwe wale wafanyabiashara wa eneo husika kwamba mlikuwa na square mita ngapi, zinapimwa, kama kuna maboresho baada ya 7 ziwe 8. Watu walikuwa wako tayari kufuata maelekezo. Lakini jambo kama limepelekwa, japokuwa serikali imezungumza sana, inaonekana kama kuna uficho ficho fulani, kuna jambo ambalo lilikuwa haliko sawa. Huwezi kujenga soko halafu wale wenyewe wahusika wa moja kwa moja ambao ni wafanyabiashara na viongozi wao wasijue kwamba tulikuwa tunakaa hivi. Je, hiki kizima kitakuwa kidogo au kinatosha? Leo unakuja unaambia pale hapatatosha kwa sababu ya mambo yamebadilika. Nini kimebadilisha mambo? Huwezi kuita soko la KARIAKOO bila wafanyabiashara. Wafanyabiashara ndio walioijenga mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia amewekeza fedha kwa sababu anajua wafanyabiashara wapo, hiyo fedha itarudi. Leo hii unakuja unawaondoa sasa wale waliokuwa kiini, unawaleta wapya. Mtu anatoka Mwanza, anatoka Shinyanga, au jalia pia anatoka KARIAKOO, lakini sio sokoni, alikuwa sio mfanyabiashara. Leo ndio anakuwa yuko mbele pale anafanya biashara, yule mwingine yuko ghorofa ya 5 ya 4. Hili jambo haliko sawa. Kabla hatujawekwa pale, tunaomba mamlaka zinazohusika, kwa sababu hili jambo limetumia taaluma nyingi katika ujenzi. Kuna wakandarasi, lakini pia kuna maenjinia, watakiwa washirikishwe, afu hao maenjinia washirika waite pia na wale wafanyabiashara waje waone kwamba bwana, tunataka kutoka huku tunakuja huku kwa mfumo huu, ili iwe shirikishi. Ili jambo la pili. Jambo la tatu, kuna jambo limezungumzwa ambao wamezungumza pia, tumewahoji jana, nimewahoji baadhi ya viongozi waliotumwa, walikuja jana, walikuwa wametumwa pia na mheshimiwa manager.
Kuna viongozi walikuja hapa.
Kuna baadhi ya kero waziulizie na kuzifanyia kazi, kama kuna majibu wanaweza kuyatoa. Lakini tumeona kuna jambo moja ambao wamelizungumza au tumeliona kwenye mtandao haliridhishi sana. Yaani watu wanaouza viatilifu, mimi huwa napenda kutumia sumu, wanakuwa floor ya 4, floor ya chini. Watu wanaouza vitu ambavyo sio viatilifu, ni mizani, wanakuwa floor ya 5. Hapa kweli ilichungwa afya ya hawa ambao wanaishi juu, sababu mara nyingi hewa inavyotoka sehemu inaenda juu, sio kwenda chini. Sasa huku chini hewa inayotoka ni hewa chafu mbaya, inaenda juu, inaenda kuwaathiri wale. Hili jambo limezingatiwa kweli kiafya. Sasa mimi ninavyojua serikali ina wataalamu wengi, hata kama wanataka kuuza chakula sehemu hii lazima waje wataalamu waangalie mazingira ya mlaji, mazingira ya muuzaji, kama kuna athari, bila kutumia ushawishi wowote unanyosha mambo. Sasa hivi sio kipindi cha kona kona. Hata akija mtu tu wa kawaida ambaye hakusoma ukamwambia chini anauza madawa, juu inauzwa vyakula au vinauzwa bidhaa fulani, akili ya kawaida haitukubali. Kwa hiyo namuomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii sauti imfikie. Lengo letu, tajua lengo lake, ana kazi kubwa, anafanya kazi kubwa, tumeiona. Basi na sisi kwenye hiyo kazi tumo. Sasa kwa sababu tumo, na sisi tupewe kipaumbele kama ilivyokuja maneno ya mwanzo kwamba watapewa kipaumbele waliounguliwa. Tumeunguliwa, tumeumia kweli, tumepata tabu, tumezungushwa, tumeletwa hapa Kisutu, tukatolewa hapa, tukapelekwa Machinga, lakini hakuna lolote ya kusema serikali imesimamia hili. Tumejaribu kupewa kweli maeneo ambayo yako wazi, uanze gharama za ujenzi na umeunguliwa, wengine wameshindwa, wako mtaani, bali wengine wamekufa, wengine wamepata maradhi ya maisha, sababu mtu anapewa taarifa ya kuunguliwa, apewa taarifa. Haya masuala ya madeni nayo yaangaliwe kwa kina, yachunguliwe vizuri. Mtu ambaye anadaiwa kweli aangaliwe, kuna hela alitanguliza kwenye mikataba yake. Mtu aliyekuwa na maeneo 4 5 alikuwa anaishi kihalali, aangaliwe namna ya bageni. Kama alikuwa na maeneo 4, unaweza kukuta alikuwa na maeneo matatu ya biashara na store. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa jana kwenye clip yake nimeona anazungumza, anasema kutakuwa na mastore, kutakuwa na ofisi. Hao watu waangalie, wasiambiwe tu maduka 4 atapata moja. Kutumike vigezo na ile haki itendeke. Kwenye dini yetu, mimi ni Muislamu, kuna alama mtu akikutwa nazo anaitwa mnafiki, ana alama za mtu mnafiki. Unavyolisema jambo ukaaminiwa, halafu baadaye ukaja lile jambo hukulinyoosha kama unakuwa ni mnafiki. Au ukaahidi jambo, siku imefika lile jambo la kufanyia kazi ukaenda kinyume, unaitwa mnafiki. Mimi nina mengi sana ya kuzungumza, ngoja niwape ndugu zangu nao nafasi wale ya kuzungumza, lakini namuomba sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Masoko aliyeteuliwa ajaribu kusimama, angalie ile kauli mbiu yake kwamba tunaenda kwa uwazi, tunaenda kisasa, kila mtu ajipange. Tunamuomba sana aitumie kwa vitendo, na mimi nina imani Mheshimiwa Rais anavyowateua hao viongozi huwa kuna vigezo anaangalia. Sasa wasimwangushe, hili jambo litazamwe sana. Hivi viatilifu anaita wenyewe viatilifu, vinaweza vikatuletea madhara sisi, bali hata wanunuzi. Na hili jambo tunataka kule kwenye soko kuu, ndio tunataka kule. Kama kuna maboresho watu waambie tuko tayari, tukakubaliana wale waliokuwa mle, hayo maboresho utafanya wenyewe, kwa sababu haiwezekani injinia aletwe, mkandarasi aletwe, halafu atengeneze kwa makosa, halafu alipwe. Huku ni kuchezea mali ya umma.
Huyu mkandarasi awajibike, vile vigezo vile vipimo vitumike vile vile. Kama amekosea ameenda kinyume, awajibishwe ili hii kodi yetu iende vizuri. Kama imeshindikana, mkandarasi amekataa au kuna maelekezo ambayo ndio yanayosababisha mkandarasi kafanya hivyo, sisi tuambiwe, tuna viongozi wetu waje waambiwe bwana, kuna kuboresha hapa, lakini tunataka tubaki soko kuu. Asanteni sana kwa haya machache.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina ninaitwa Naomi Paulo Mashingo. Ni miongoni mwa wafanyabiashara wa soko kuu la Kisutu Kariakoo. Nimekuwepo pale kwa takriban zaidi ya miaka 20.
Pale ulikuwa unafanya biashara gani?
Mimi nilikuwa ni mfanyabiashara kwenye upande wa vifungashio. Soko kuu la Kisutu nilikuwa upande wa mbele kwenye samaki. Mle hamna wafanyabiashara wengi wa vifungashio kwenye soko kuu ambalo ndio limeathirika. Najua kwamba watu wengi wamezungumzia juu ya masuala ya ujenzi, vitu vingi ambavyo vimezungumzwa. Ila mimi napenda tu kumuomba Mama Samia aangalie kwa umakini na afikirie kwamba mpaka sasa hivi kwa upande wa sokoni wahanga ni wengi. Siwezi nikazungumzia mapungufu ambayo yamewapata watu hawa ambao miongoni mwao ni kama mimi. Ila ninapenda kwamba Mama Samia aniangalie na anifikirie mimi pamoja na wengine ambao wamepoteza maeneo yao. Mathalani mimi biashara zangu nilikuwa nashirikiana na mume wangu, lakini hatukuandika kwamba ni kikundi, ila jina ambalo lilitumika sokoni ni Isa Anangise Mwakitalima. Huyu mtu amefariki mwezi wa 7, mwezi wa 5 tarehe 25, baada ya kufariki ndani ya mwezi mmoja na siku, moto ukawaka.
Mumeo huyo?
Moto umewaka hapo katikati, unaona kwamba tulikuwa hatuwezi kubadilisha yale majina, tulirudisha kwa upande wa kwangu mimi, lakini yale majina yameendelea kama kawaida kutoka mpaka dakika za mwisho. Ukiangalia risiti za maduka, tuna Naomi Shop ambao kuna namba yangu ya simu, kwa sababu ni namba za wateja, namba ya mume wangu, tuna cheti cha ndoa, tuna makaratasi mengi ambayo tumeshare kama sehemu ya wafanyabiashara. Lakini cha ajabu sasa, baada ya hili zoezi lote kutoka, pamoja na kwamba na dokumenti zote naweza nikaonyesha vitu vingi kwamba ni share pamoja na mume wangu, lakini bado sikutambulika mpaka leo, sina nini form.
Na mmeo je?
Mume wangu yeye amefariki,
Yaani jina lake halijatambulika na yeye?
jina lake limetambulika, lakini hawataki kunipa mimi fomu ya kujaza ili niwe mmiliki halali wa ile sehemu, kwa madai ya kwamba watanitambueje. Lakini pamoja na kujitahidi kutoa risiti za maduka ambazo kwa tunatumia zinaonyesha namba yake ya simu, namba yangu mimi, jina limeandikwa Naomi Shop, alikuandika kwenye risiti ya kujaandikwa Isa Mwakitalima, japo alisajili biashara akaita Mwakitalima Traders na inajulikana hivyo, na hata watu wa masoko sio kama hawatujui, wanatujua. Ila hali hii si kwamba imenikuta mimi, imewakuta wafanyabiashara wengi ambao wamepotelewa na maeneo yao. Na ukiangalia kiuhalisia, hawa ambao wanaokataliwa mpaka sasa hivi sio kwamba hawakuwepo, ila mfumo ambao Mheshimiwa Rais aliuweka ulikusudia kuwasaidia Watanzania ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye shirika la masoko, lakini imekuwa kwa ni kwamba mawasiliano kati yao na viongozi au kuwajua wale wahanga halisi, imekuwa hicho kitu hicho hakipo. Ni kwamba mtu hasikilizwi, na hata kama akaenda akasikilizwa, anapewa vipengele ambavyo havina uhusiano wa yeye kunyimwa lile eneo. Kwa sababu cha kwanza kabisa ninachokiona, sisi wafanyabiashara hatukuwa wengi kiasi cha kwamba watu wasitambuane. Sehemu ambayo ina wafanyabiashara ambao wamekaa muda mrefu, hata kama wangekuwa 100 ndani ya kutoka sentimita kutoka labda namba 1, namba 2 mpaka namba 20, watu wanakuwa wanafanya nini? Wanafahamiana, hatuwezi tukakatana. Lakini mfumo huu uliowekwa kwamba tuorozeshe kupitia viongozi kwenye laptop, sijui kufanyeje, imefika mahala sasa walioingia ni wengine, waliokuwa wengi wako nje, hususan kama mimi. Mimi hapa hata kama ungesema kwamba urudishe lile kundi la watu ambao walikuwa wakifanya biashara pale zaidi ya watu 20, useme kwamba na huyu mama ni miongoni mwao alikuwepo, hawatanikataa. Lakini pia cha ajabu katika space yangu pia, dakika za mtu tunaambia tukahakiki madeni magogoni, na wapo wengi ambao pia wamekosa nafasi kwenda kwenye kuhakiki madeni walikuwepo, japo wengine kuna ambao wanadaiwa lakini nafasi zao pia hawajaziona. Mimi sikudaiwa senti 5 mpaka dakika ya mwisho nimelipa na nikaambiwa kwamba wewe hudaiwi. Lakini kuja tu kutoa ile nafasi ya Isa Mwakitalima kuirudisha kwa Naomi Paulo Mashingo, japo risiti na baadhi ya dokumenti zinaonyesha kwamba sisi tulikuwepo pale kwa muda mrefu na tumekuwa ni share, hata familia inaonesha hivyo.
Hiyo ikawa ni shida wao kunipatia nini ile fomu. Nikatakiwa nitoe vithibitisho ambavyo kwa muda mwingi nimeshavitoa na ninavyo. Hata ungeona risiti zile za mkono, cheti cha ndoa, mpaka labda cheti cha kifo pia, barua za masuala ya mirathi, vikao vya familia, lakini mpaka sasa hivi bado swala langu halijapatiwa nini muafaka. Kuna wengine pengine watasema kwamba ni NIDA, lakini NIDA bado sijaona kama ni sababu, sababu kuna ambao wana hizo NIDA, kuna ambao wana hizo tini hawajapatiwa. Kwa mfano mathalan, mpaka sasa hivi tunaona kwamba kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia au mfumo haujawa sawa. Mimi sijapata nafasi kama wengine, lakini miongoni mwa wasaidizi wangu huyu mmoja amepata nafasi, yeye yupo kwenye upande wa soko dogo na amepata. Kwa hiyo nikianza kuangalia mfumo jinsi ulivyowekwa, mama ni kweli amekusudia kutusaidia sisi, lakini mpaka sasa hivi wale wanyonge au walio wa hali ya chini wengi hawajasaidiwa na bado wanahangaika. Na hata kama wangeenda ili wasaidie, ili wapate msaada wa ni jinsi gani wanapata maeneo yao, bado inakuwa ni shida, haijawezekana. Sasa kuna mwingine yupo anaishi ni eneo lake, lakini
Langu ni Salim Hamisi Isa. Mimi ni kiongozi wa wasaidizi soko kuu la Kariakoo, vile vile ni mjumbe kamati kuu ya wafanyabiashara. Kwa hivyo nilikuwa ni mjumbe katika kamati kuu ya wafanyabiashara kitengo cha mizani, cherehani na vinginevyo mambo ya chuma chuma. Mimi leo naleta jambo letu la kuomba kwamba sisi nimekuja kama wasaidizi. Mimi ni kiongozi wa wasaidizi pale soko kuu la Kariakoo. Sisi wasaidizi wetu ulikuwaje? Sio wasaidizi kwamba labda tulikuwa tunasaidia tu, bali tulikuwa pamoja na wale ambao shirika linawatambua. Shirika la masoko la Kariakoo lilikuwa linawatambua majina yao pamoja na namba za sehemu zao. Sisi usaidizi wetu ulikuwa vipi? Ulikuwa usaidizi, ulikuwa na sehemu kubwa pana. Kwa hivyo ilikuwa mimi naweka biashara yangu na yule naye shirika ambalo linamtambua anaweka biashara zake, ambao tunasaidiana kulipa kodi ya sehemu pamoja na kodi nyingine. Kwa hivyo ilikuwa sisi wasaidizi pamoja na wale wenye maeneo tulikuwa tunasaidiana katika kulipa kodi. Hivyo baada ya moto kuunguza zile mali zote, mimi mwathirika wa msaidizi ambaye nilikuwa na mali zangu ziliungua pamoja na yule ambaye shirika linamtambua, shirika la masoko ya Kariakoo linamtambua jina, linatoka lile jina la yule shirika ambalo linamtambua, sisi wasaidizi hayawezi kutoka majina kwa sababu shirika halitutambui. Ila kuna barua ambazo tulipeleka maombi yetu, tulijaza fomu katika ile ukumbi wa jiji, ile uhakiki ule wa sehemu ambazo tegemezi ambazo tulikuwa tumeandika barua mbalimbali kuomba, lakini majibu mpaka leo hatuyaoni. Na baadhi waliojibiwa wameambiwa kwamba eti hawakuhakiki, na wakati uhakiki ulikuwepo, tulikwenda kujaza na walikuwepo ofisi ya TAMISEMI, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi yenyewe ya shirika la masoko pamoja na ofisi ya TAKUKURU, wote walikuwepo. Tulikwenda tukajaza, tulikuwa pamoja na hawa ambao shirika linawatambua. Sisi nao ni katika wale wahanga, lakini sisi wasaidizi hatukujaliwa wala hatukupata sapoti yoyote ya kwamba labda tusaidiwe. Hatukupata sapoti yoyote mpaka sasa hivi bado tunahangaika kupeleka barua huku na kule kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hivyo tunaiomba serikali itusaidie sisi wasaidizi wa soko kuu la Kariakoo, kwa sababu wenzetu wa soko dogo wao wasaidizi walipata nafasi, lakini tunashangaa sisi upande wa soko kuu, mbona mpaka leo wasaidizi hawajapewa nafasi? Wasaidizi mpaka leo sisi tumekuwa tunahangaika, tunapeleka barua huku na kule, lakini mpaka leo wasaidizi wa soko kuu la Kariakoo hakuna aliyopata nafasi yoyote ya kufanya biashara, wakati wanatutambua kwa sura pamoja na hawa ambao shirika linawatambua wanatutambua wao kama. Ndio maana katika zile barua tuliandika mpaka majina tegemezi, zile namba za wale ambao shirika linawatambua, ili sisi hiyo support ya zile barua zetu na yale maombi ya kuomba kwamba na sisi tuna haki ya kusaidiwa kwa sababu mali zetu na sisi ziliungua. Ni hilo, na tunamuomba Mheshimiwa Rais, ofisi ya TAMISEMI pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa, wote watusaidie sisi wahanga wasaidizi wa soko kuu la Kariakoo, kwa sababu sisi mpaka leo bado hatujapewa nafasi yoyote, lakini soko dogo wao wamepewa nafasi. Tunawashukuru sana Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira mazuri katika lile soko kuu la Kariakoo ambayo sasa limeunganishwa kutenganishwa mpaka itachukua idadi kubwa ya wafanyabiashara. Kwa hivyo na sisi katika maeneo hayo tunaomba tupatiwe nafasi, kwa sababu na sisi ni wahanga wa pale maeneo ya Kariakoo. Asanteni sana.
Mama Samia pamoja tumezaa watoto, familia yangu mimi mpaka mume wangu anafariki, kwanza tumezaa watoto 7, ambapo wakati anafariki nilikuwa na watoto watatu ambao walikuwa chuo, walikuwa kwenye, mmoja yuko pharmacy, mmoja alikuwa ni kliniki doctor. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu wawili wamemaliza, kuna mmoja ambaye bado anategemea hata maisha ya kuomba mpaka lini, wakati eneo lilikuwepo ambalo tulikuwa tunalisimamia vizuri.
Asante. Kwa jina naitwa Hassan Ibrahimu Amiri Mahanyu, ni miongoni mwa wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo kwa upande wa wasaidizi. Mimi nilikuwa nikifanya biashara katika duka OPS 22 nikiwa kama msaidizi wa Bwana Shumbusho, Bwana Ahmadi Shumbusho, nikiwa nikisaidiana naye katika lile eneo tukilipa kodi kwa pamoja. Lakini na watu wa namna hiyo tuko wengi sana katika soko hilo la Kariakoo, lakini katika kundi letu hakuna hata mmoja wao ambaye amepata nafasi mpaka sasa hivi. Malalamiko yetu tumeyapeleka kwa wahusika, lakini hayakufanyiwa kazi mpaka sasa hivi. Tumeenda Magogoni, tumepeleka barua, hata meneja kutupokea sisi ilikuwa ni changamoto. Kifika tunaambiwa acheni barua zenu na kila kitu. Lakini baadaye hapa tulipo ni tofauti na Kariakoo. Tunakopa pesa kwa watu, misingi inakuja inakufa kwa sababu biashara zetu haziendani na soko hili. Ni sehemu tu ya kujibanza ingalau. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliangalia hili aweze kuturudisha Kariakoo tuwe miongoni mwa wachangia kodi wa nchi hii, na vigezo tuna imani kwamba tunavyo kwa sababu
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.